Ebana, unajua Watanzania walikuwa wana hamu sana kuona kwamba mtoto wa Nandy ataishi maisha gani. Unajua tumeshuhudia watoto wengi wa mastaa hapa Tanzania, kwa mfano watoto wa Diamond Platnumz, watoto wa Wolper na watoto wa Hamisa Mobetto. Sasa tukawa tuna hamu sana kuona kwamba mtoto wa Nandy ambaye anaitwa Naya ataishije, kwa sababu mwezi wa 8 mwaka huu hapa Nandy alihamia kwenye jumba lake la kifahari kabisa, nyumba kali, na tukaona namna ambavyo anatuonesha jinsi ambavyo anaishi yeye pamoja na familia yake na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania, shauku yetu kubwa tulitamani sana kujua kwamba mtoto wa Nandy atakuwaje na ataishije na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja mwezi wa 4 mwaka huu hapa mtoto huyu wa Nandy akaanza shule, na sasa hivi taratibu ameanza kuongea vizuri kabisa. Kuna video mbalimbali ambazo anapost akiwa anaongea na vitu kama hivyo. Sasa kuna vitu vya kuvutia zaidi kuhusiana na mtoto huyu wa Nandy, na leo hii Nandy ameshare na sisi kupitia Instagram namna ambavyo mtoto huyu taratibu ameanza kuonesha kipaji chake. Unajua kwenye shule ambayo anasoma fedha pale. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo anajifunza kama wanafunzi na pengine anajifunza upishi pia. Sasa leo hii Nandy ametuonesha namna ambavyo mtoto wake anaandaa maanjumati vizuri kabisa pale. Kuna chapati hapa, anasukuma chapati. Unajua kwenye swala zima la chapati za kusukuma kuna baadhi ya watu wakubwa kabisa, pengine wadada wazima kabisa, mashangazi, wanashindwa hata kusukuma vizuri chapati katoka katika umbo zuri. Lakini mtoto huyu sasa hivi ameanza kujifunza, ingali bado ana miaka miwili mitatu hivi, na anajifunza vizuri kabisa. Watu wengi wanasema mtoto huyu tumtazame kwa jicho la ukaribu kabisa, pengine akiwa na miaka 5 au miaka 6, miaka 8 huko atakuwa anatoa kitu cha maana, kitu ambacho kinaeleweka, chapati nzuri kabisa. Ndio maana watu wengi wamefurahishwa sana na video hii hapa ya Nandy. Basi hapo chini kutana kwa pamoja na utaniandikia komenti yako kuhusiana na jitihada hizi ambazo mtoto wa Nandy anaonyesha kuwa nazo, anapilika sana na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na uwe na siku njema.